Mungu anasema, mimi niko pamoja na wewe, usiogope. Kipindi unachokipitia kwa sasa ni kigumu, lakini ndani ya hicho kipindi kigumu mimi nipo pamoja na wewe kama Mungu. Usifadhaike, maana mimi Mungu niko pamoja na wewe. Nitakutia nguvu, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume na kukuongoza. Hautapotea katika pito lako, hautakufa katika hilo pito, na hata utakapolemewa nitakusaidia. Mwanangu, kumbuka hujawahi weza bila mimi. Hata kama unaona niko mbali, lakini niko karibu sana na moyo wako. Ninaona, ninajua ni swala la muda tu. Niko mbioni kukujibu, na hivi karibuni utashuhudia. Mungu anasema wakati mwingine sio kwamba utapitia magumu, lakini katikati ya magumu hautapita peke yako, utapita pamoja na yeye. Hata katika moto hautapita peke yako, utapita pamoja na yeye. Hata katika maji mengi, anaposema hayatakugharikisha, ana maana kwamba yuko pamoja na wewe ili hayo maji yasikugharikishe, ili hayo mapito yasikugharikishe. Mungu anasema unaweza kuwa umeumia kwa maneno, kwa kukataliwa, kwa kusalitiwa, lakini Mungu bado anaona maisha yako ni yenye kusudi zaidi ya kukataliwa, zaidi ya kusalitiwa na zaidi ya maumivu unayoyapitia. Asante Mungu. Mungu anasema yeye hatuitoa faraja kwako. Mungu anasema yeye hatoi tu faraja kwako, anatoa na nguvu ya kuvumilia na kushinda kipindi cha maumivu unachokipitia, mtoto wa Mungu. Mungu anasema atafanya kazi ndani ya mateso yako, hata kama unaona kimya chake kimezidi kuwa kikubwa na maneno yako yamezidi kuwa mengi zaidi ya maneno yake, ila analijua kila neno, analihesabu kila neno, analichunguza kila neno, analipokea kila neno, na atakwenda kukujibu kwa kila neno ulilolipeleka mbele zake kwa mahitaji. Mungu anasema magumu ni matunda, ziki yako ni kubwa, lakini hiyo inaleta utukufu wake wa milele. Yeye yuko pamoja na wewe na anasema utastawi tena, utanawili tena, utavuka tena. Hata kama ulionekana umekatwa, utachipua tena. Hata pale ulipokosa uhai, utarejeshewa uhai. Hata Ezekiel aliona mifupa, hakuwa na matumaini. Yamkini katika haja yako unaona mifupa, lakini Mungu ananiambia yeye anaona uhai katikati ya chochote unachokiona kama mifupa leo. Yeye ataleta uhai. Yeye ataleta uhai. Ataleta uhai. Ataleta uhai. Mwisho wako ni wenye matumaini kuliko maumivu yako. Chukua neno hili la Bwana na uondoke nalo asubuhi ya leo, na Mungu akalipake mafuta likakuinue pale ulikovunjika moyo na pale ulipokata tamaa, kwa utukufu wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Asante Mungu kwa kuwahudumia watoto wako asubuhi ya leo na kuganga mioyo yao na kubeba mahitaji yao. Asante kwa wale pia wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao.
Kila aliyemimina moyo wake katika uchungu na mapito anayopitia, Baba umebeba, umechukua Baba, uliye na vikombe, uliye na chetezo, ambako unabeba maumivu na machozi ya watoto wako. Asante, asante.